Mpaka taarifa iliyotolewa Julai ilikuwa ikituambia kwamba mahakama imewapa siku 14 akina Mdee na wenzake kwa ajili ya kuwashtaki Chadema kwa kosa la kuvuliwa ubunge. Ndiyo, ni kesi ambayo iko wazi na iko kimahakama, tuiache huko. Lakini kuna sintofahamu nyingi zinazoendelea miongoni mwa kesi hiyo, ikiwemo vyanzo na jinsi ambavyo inaendelea. Vipi waitwe wabunge haramu? Ndiyo, kwa sababu wenyewe Chadema wanadai hawana uhalali kwa sababu waliwaondoa wanachama. Lakini leo nataka nikupitishe tuweze kufahamu ni kwa nini visa hivi vilianza na mpaka vilivyobakia. Sisi tunatizama tu kwa mtizamo wetu na kwa vile ambavyo mambo yako kisheria. Wabunge vinara wanawake 19 Chadema walivuliwa ubunge. Baraza Kuu la Chadema likaunga mkono uamuzi wa kamati kuu ya chama hicho wa kuwafukuza wanachama wabunge 19 wa viti maalum. Miongoni mwao ni pamoja na aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la wanawake BAWACHA Halima Mdee. Mkuu wa kitengo cha mawasiliano na mambo ya nje John Mrema alisema baada ya uamuzi wa baraza hilo, hatua inayofuata ni katibu mkuu wa Chadema John Mnyika kuandika barua ya kumtaarifu spika wa bunge la Tanzania kuhusu uamuzi uliofanywa na baraza kuu kwa hatua zaidi ikiwemo ya kutangazwa kuvuliwa kwa wao baada ya taarifa hiyo kumfikia spika wa bunge. Awali spika wa bunge la Tanzania Tulia Ackson alisema kuwa hatma ya wabunge hao itategemea matokeo mchakato halali ya ndani ya chama, kama mchakato usiku wa siku ya nyuma yake ulivyoonekana halali ama utaonekana halali. Wabunge hao wanaweza kuvuliwa ubunge kwa kuwa sheria ya Tanzania inaeleza iwapo mbunge atafukuzwa wanachama na chama kilichompelekea bungeni, ubunge wake utakoma. Na kulikuwa na malalamiko mengi sana kuhusu uwepo wa wabunge hao 19 bungeni licha ya kufukuzwa wanachama. Lakini spika alisisitiza pia uwepo wa wabunge hao si jambo ambalo bunge lina majibu bali Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania ndio ina majibu. Uamuzi ulifikia vipi? Uamuzi huo unakuja baada ya wabunge hao 19 kukubali kwenda kuapishwa na kuwa wabunge wa viti maalum bila kupata baraka ya chama hicho. Walituhumiwa pia kupeleka majina yao wenyewe bila idhini ya chama, jambo ambalo likatafsiriwa kama usaliti. Kura zilizopigwa ni 423, kura za hapana ni 5, asilimia 1.2, kura za wasiofungamana na upande wowote ni 5, asilimia 1.2, kura za ndio ni 413, asilimia 97.6. Wabunge hao ambao awali walifukuzwa lakini baadaye walikata rufaa katika baraza hilo wakipinga kamati kuu kuwavua wanachama Novemba mwaka 2020. Baada ya maamuzi hayo ya kufukuzwa wanachama, aliyekuwa mbunge wa Kawe na mwenyekiti wa baraza la wanawake Halima Mdee akasema kuwa uamuzi huo ni jambo la uhuni na kilichoendelea pale sio upigaji kura, kilichotokea pale ni uhuni. Mimi ni Chadema na nitaendelea kuwa Chadema, alisema Halima Mdee. Baada ya uchaguzi wa Oktoba 2020 kuisha, vyama vikuu vya upinzani nchini Tanzania vilijikuta katika njia panda ya kisiasa, si upande wa Tanzania bara pekee hadi Zanzibar. Na ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kulikuwa na kitendawili cha ikiwa wapeleke majina ya wabunge wa viti maalum ama la. Kitendawili hiki kilikuwa na jawabu tofauti kutoka kwa wafuasi wa chama hicho na wachambuzi wa siasa. Mambo yaligeuka baada ya kundi la wabunge 19 wanawake kutoka Chadema kufanya uamuzi wenye utata wa kwenda bungeni na kuapishwa na kuwa wabunge la 12. Mkutano huo ulihudhuriwa na wageni mbalimbali mashuhuri wakiwemo wenye viti wa vyama vingine vya siasa akiwemo James Mbatia NCCR Mageuzi, Hashim Rungwe Chauma na washirika toka ACT Wazalendo pamoja na Kafu. Je, kina nani wakafukuzwa? Halima Mdee, Esther Matiko, Grace Tendega, Cecilia Pareso, Esther Bulaya, Agnes Lambert, Nusrat Hanje, Jessica Kishoa, Hawa Mwaifunga, Tunza Malapo, Asia Muhamedi, Felista Njau, Naghenjwa Kaboyoka, Sophia Mwakagenda, Kunti Majala, Stella Fao, Anatropia Theonesi, Salome Makamba na Conchesta Rwamlaza.
Kwa hiyo wabunge wote wa bunge la 12 tuliowaapisha.
Tunaendelea kuwatambua kwamba ni wabunge kamili wote, ikiwa ni pamoja na wale 20 wa chama cha Chadema, 19 na yule mmoja aliyechaguliwa ambaye ni Mheshimiwa Aida Khenani. Nashangaa wanasonga tu hao 19, yule mmoja amemgwaya.
Nini sasa kiliendelea baadaye kidogo? Na taarifa tukinukuu kutoka Novemba 30, 2020, Spika Ndugai wa bunge wa Chadema tunawatambua kuwa ni kamili. Spika wa bunge la Tanzania Job Ndugai aliwaapisha wabunge wateule. Wakati huu sasa tunaona Humphrey Polepole na Biriziki Saidi Lulinda kuwa wabunge kamili. Na katika mwendelezo wa taarifa hizo na kutoa pia onyo kwa wale wanaodharau na kukebehi shughuli za bunge. Bwana Humphrey Polepole alikuwa ni katibu wa halmashauri kuu NEC, itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, na akazungumza baada ya kuwaapisha bunge wateule. Spika Ndugai akakemea vikali watu wanaodharau shughuli zinazofanywa na bunge la Tanzania. Wako rafiki zetu ambao hivi karibuni wamejipambanua kwa kukejeli shughuli za bunge, ni watahadharishe na kuwakumbusha, labda wamesahau kuwa ni jambo lisilokubalika kwa mtu yeyote kudharau shughuli za bunge, kudhalilisha bunge, kudhalilisha uongozi wa bunge na hata kudhalilisha wabunge waliokwisha apishwa. Alisema maboresho ya kanuni anayosimamia kiapo na muwezesha mbunge mpya kutekeleza kazi za kibunge na kuwajibika kwa wananchi mara tu baada ya kuchaguliwa kwake au kuteuliwa kwake. Na kwa utaratibu wa zamani, Ndugai alisema ilibidi wateule hao wakae bila kufanya kazi za kibunge hadi Februari 2 mwaka 2021. Lakini kwa mabadiliko hayo yaliyofanyika kwenye bunge lililopita yakawezesha sasa baada ya kula kiapo kufanya kazi moja kwa moja kama ilivyo kwa wabunge wengine walioapishwa tangu kuanza kwa bunge la 12. Shughuli za bunge huwa hazisimami, ndio maana wabunge huchaguliwa kwa miaka 5. Hakuna muda ambao mbunge yuko likizo au bunge kuwa likizo, hakuna, alisema Spika Ndugai. Kwa hiyo wabunge wote wa bunge la 12 walioapishwa wanaendelea kuwatambua kuwa wabunge kamili wakiwemo 20 wa chama cha Chadema, 19 wa kuteuliwa na mmoja wa kuchaguliwa Aida Khenani. Yule mmoja wamemgwaya, wakiweza kumfukuza basi, lakini sisi tumeshamwapisha na tunamtambua kwamba ni mbunge. Hayo yanaendelea huko ni ya kwao, alisema Spika Ndugai. Ndugai akawatoa wasiwasi waliokuwa wakifikiri kuwa bunge 19 wateule si halali, akisema kuwa wale ni wabunge kamili. Na niwakumbushe wanahabari kuwa kila mnapotamka majina yao muanze kwa jina mheshimiwa, kwa kuwa ni kanuni ya bunge.
Mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Freeman Mbowe ndiye atakayeongoza kikao cha kamati kuu ya chama kitakachofanyika tarehe 27 ambacho kitawasikiliza wahusika kwa nini waliamua kushiriki kwenye huu uasi na usaliti, kwa nini kiliwasukuma kufanya hivyo.
Baadaye ikatafsiriwa mengi ikiwemo ukandamizaji dhidi ya wanawake, lakini tukishikilia taarifa ya Ndugai ilisema kuwa Watanzania kukataa na kupiga vita ukandamizaji dhidi ya wanawake kwa kisingizio chochote kile. Kiongozi huyo akakemea kitendo cha mwenyekiti wa chama cha Chadema Freeman Mbowe kusimamia hadharani na kuwatukana wabunge wanawake. Pia akamuonya mbunge wa zamani wa chama hicho kwa kitendo chake na kuwatukana wanawake wenzake akiwaita COVID-19. Yeye mwenyewe ni mwanamke, anatukana wenzake namna hii inasononesha. Unaona kweli safari ya wanawake bado ni ndefu kufikia mnakotaka kufika. Hamjui nyinyi wale 19 wamepitia mapito gani, hamjui kwa nini imekuwa ilivyokuwa. Ni ngumu yako ambayo hatuwezi kusema humu. Viko vyema ni kampuni ya mtu, mtu ni Mungu, mtu bila yeye hakiwezekani chochote na kwa masharti yoyote atakayoweka. Spika Ndugai alisema wabunge 19 ni wabunge kamili, labda wao wenyewe waamue kwa kutumia utaratibu wa kikatiba kujiuzuru. Hivi ni kweli rafiki yangu Mbowe, umesahau Mheshimiwa Halima alivyovunjika mkono kwa sababu ya kukufuata magereza? Umesahau Esther Bulaya alipopigwa akazimia na kupelekwa Aga Khan, hajitambui kwa ajili yako?
Esther Matiko amelazwa Segerea mara ngapi kwa ajili yako? Ningeweza kumtaja kila mmoja jinsi walivyosota kwa ajili ya wewe Mbowe. Mshahara wao ni kufukuzwa hadharani kwa utaratibu ule usiokuwa wa kiutu, haiwezekani, alisema wakati huo Spika Ndugai. Na katika taarifa hii, je, Mbowe alijibu nini? Alisema nini alipowafukuza wanachama wa Chadema? Na tutakutana katika sehemu ya pili. Hii ni Gilly Bonny TV.
Gilly Bonny Online TV.